Jitihada tofauti za kupambana na korona zimeendelea, huku waziri wa afya akitumia fursa ya kupokea msaada wa shilingi milioni 200 kutoka kwa kampuni ya Nilkanth Group ya Tanga na Dar es Salaam kwa kushirikiana na Babs Charities Tanzania kusisitiza umuhimu wa kuepuka mikusanyiko, huku mwakilishi wa kampuni hiyo akihimiza misaada zaidi.
Ni kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima. Sio lazima utoke tu, kama huna ulazima wowote wa kutoka nyumbani kwako kwenda mjini au kukaa vijiweni, ni bora tu usiende, kwa sababu ndio unajiweka katika hatari ya kupata virusi vya korona.
Na tunaomba wenzetu wengine mjitolee, kwa sababu hii janga ni kubwa, sio ndogo. Kwa hiyo hata wenzetu wengine kama kuna jumuiya zingine zije mbele na tujitolee, tuwasaidie Watanzania wenzetu tutoke humo.
Katika hatua nyingine, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imepokea msaada wa mashine maalumu mbili za kutakasa mwili mzima na mvuke wenye dawa ili kupambana na maambukizi ya korona. Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Zainab Chaula ameipongeza Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa kubuni vazi la wataalamu kujikinga na virusi vya korona.
Kwa jukumu letu sisi viongozi ni pale ambapo unaona kuna juhudi zinafanyika kama nchi, kama taifa, tuna wajibu wa kufanyia kazi.
Dr. Chaula ametoa pongezi hizo alipotembelea kiwanda kidogo cha kushona vazi hilo.